Eneo la Muthwani, mapango yanayotokana na uchimbaji wa changarawe yamesalia kuwa kama zimwi linalomeza maisha bila kutapika. Kwa mujibu wa chifu mstaafu, chifu wa eneo hili Benedict Mweu, shughuli hizi za kuchimba mchanga ni za zama. Kwake, swala la ukosefu wa ajira kwa vijana ndio hupelekea wengi kujitosa kwenye mtego huu. Awali walitumia tingatinga kuchimbua mchanga, ila tu baada yao kumaliza maeneo yaliyokuwa na mchanga huo, wakazamia kuchimbua mapango ambayo kwa sasa yamegeuka kuwa mabonde ya mauti.
Shida nilikuta hapa ni ya watu vijana wakiwa hawana kazi. Kwa hivyo ile kazi walikuwa wapate pesa ni kuuza, ni kutoa mchanga na kuuza. Zamani walikuwa wanatumia tingatinga inatoa mchanga inawekwa kando, malori inakuja inauziwa. Wakati walikuwa wanafuatilia zile mto ya chini, wakaendelea sasa zikaisha. Saa hii hakuna mto wanaweza chimba wapate hiyo inaende ile walikuwa wanatoa. Ile mabaki ilikuwa imeachwa ndio sasa wanatoa, na wakitoa kwa sababu haina kitu ya kusupport, wakati inaendelea wakiitoa hiyo inaangukia. Kwa hivyo ndio nakuta watu wanakufia pale. Tuangalie wale watu wanaingia kule, lakini nao nani ataingia kwa mashimo? Hata ukienda pale huwezi ingia wewe. Hapa hakuna mtu anaweza ingia kwa sababu ni hata wewe unaogopa kifo. Kuna mtu anaweza pale.
Mtetezi wa vijana maeneo haya anatusimulia jinsi hali huwa kila kukicha, wengi hufa na wengine kusalia viwete. Kwa takriban baada ya miaka 2 zaidi ya vijana 10 hupoteza maisha yao mashimoni haya.
The youth go and dig up sand from underground. They mine sand, and in the process of mining sand, the sand pits go down and kill the boys. We just buried one yesterday, and in the last 3 weeks we have buried another two. So in 3 weeks we have buried three young men. We have had three maimed, they are in hospital. And in the last 2 years, we've had nine dead and several maimed. So the death pits of Muthwani, where we mine sand, are a real concern.
Kila kukicha, visa vya mauti vinatangazwa. Familia zinatafuta wanao kwa udi na uvumba, wakiwa na matumaini, ila wanapindukia kuwa na safari nyingine ya kuwaokoa wanao.
About this, because when the kids die, it's the women who suffer. They keep saying they are losing their children to the sand. And that is very true. When we continue burying the kids, the mamas are saying, "Tunazalia mchanga." And this really touches my heart. I wish there was a way we could even empower the women themselves, and especially the young mothers, to look for their jobs, improve their small businesses, so that they can put food on the table.
Akisimulia janga moja akiwa uongozini ambapo familia moja ilipoteza jamaa wao saba, ambapo iligharimu serikali kuingilia kati kwa zaidi ya siku 7 kutafuta miili hiyo.
Ilifanyika karibu huko Joska. Siku hiyo watu saba walikufa. Ilituchukua 7 days kutoa hao watu. Tukachukua ile matingatinga, ikatoa mchanga mpaka tukafikia 7 days. Watu walikuwa wamekufa, tunatoa moja. Hata president alikuja huko, lakini alikuwa kwa barabara. PC ndio alikuja, alikuwa anaitwa Philomena.
Mahitaji yao ya kila siku yanawafanya kurejelea pale pale kwenye mapango hata baada ya kunusurika kifo.
Huwa tunafanya sasa, hakuna kazi nyingine, hata sio mimi peke yangu, kuna wengine pia wameumia na bado wanafanyanga. Inabidi tu ukipona, kuna kazi nyingine, unarudi kazi. Hakuna vile utasema tunaogopa tena. Ukikosa kitu ya kufanya utarudi tu hapo. Hata kama si kazi, pengine hata wakipelekwa kozi fulani.
Imetusaidia.
Shida nilikuta hapa ni ya watu vijana wakiwa hawana kazi. Kwa hivyo ile kazi walikuwa wapate pesa ni kuuza, ni kutoa mchanga na kuuza.
Imekuwa hali ya kufa kupona, wakufa wanazikwa na wakupona wanasalia kuunguza majeraha, wengine kwa muda mrefu. Brian Nzioki, Undugu TV.